Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala Sani, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. By the way, Tanzania bana, tumetoka kwenye uchaguzi na rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli amefanikiwa kuchaguliwa tena kuendelea katika awamu hii ya sita, yani muhula wa mwaka 2020 2025. So ni pongezi pia kwetu kwa sababu unajua uchaguzi ni kitu fulani ambacho kwa nchi zingine ikifika kipindi cha uchaguzi kidogo kuna kuwa na mbilinge mbilinge nyingi, kupigana mabomu vya kutosha, lakini Tanzania mwisho wa siku tumemaliza uchaguzi wetu kwa amani kabisa. So kwenye entertainment, Diamond Platnumz ndiye ambaye anafungua kurasa, ndio atakuwa msanii wa kwanza kupiga show baada ya rais kuchaguliwa. Na kiufupi tu Diamond Platnumz ametua nchini Malawi ambapo ametua kwa ajili ya kufanya show inayokwenda kwa jina la Sand Music Festival ambayo inafanyika kila mwaka nchini Malawi. So hii ni awamu ya Diamond Platnumz anatua tena nchini Malawi kupiga show kwenye tamasha hili kubwa ambalo litahudhuriwa na wasanii mbalimbali kutoka nchini Malawi, lakini pia kutoka nje ya Malawi ambapo kuna Diamond Platnumz, Master KG kutoka nchini South Africa ambaye anatamba na ngoma yake ya Jerusallema. So as I told you kwamba siku ya jana Diamond Platnumz aliondoka nchini Tanzania, ilikuwa ni Oktoba 30, na aliondoka na timu yake ambayo akiongozwa na meneja wake Sallam SK, lakini pia timu yake wa madancers kama Mose Iyobo, Lukamba pia kama videographer wake alikuwa ni kati ya watu ambao wameongozana na Diamond Platnumz kutua nchini Malawi. Na kiufupi Diamond Platnumz ametua Malawi na jana ilifanyika pre-party, na of course hili tamasha ni tamasha ambalo linafanyika kwa siku tatu. Tamasha ambalo linafanyika limeanza jana tarehe 30 na litamalizika tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Na siku ya leo ndiyo kilele ambacho Diamond Platnumz ataperform pamoja na Master KG. Sasa kifupi tu kama ulikuwa ufahamu, tamasha hili bana lina gharama kubwa sana kuweza kumshuhudia Diamond Platnumz. Ili kumuona Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao wataperform katika tamasha hilo, lazima uwe na kwacha 25,000 ambayo kibongobongo ni kama 76,775 hivi kwa leo ki exchange, yani hiyo price ndio utaweza kumuona Diamond Platnumz. So ni tamasha ambalo linafanyika kwenye ufukwe na litaweza kuhudhuriwa na mashabiki wengi sana ambao Diamond Platnumz atapata nafasi ya kukutana nao. Na by the way, Diamond Platnumz amepokelewa kiukubwa zaidi, na kama unafahamu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wenye mafanikio makubwa sana barani Afrika. Hivyo popote pale atakapotia maguu hapa barani Afrika, basi anapewa heshima kubwa sana ambayo pengine labda hata Tanzania hatumpi heshima hiyo. Lakini ukiangalia Malawi jinsi ambavyo wamempokea ilikuwa good sana, na hata kwenye private party ambayo ilifanyika usiku wa kuamkia leo tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2020, Diamond Platnumz aliweza kutumbuiza pia, aliweza kutoa rasharasha zile, kupima koo kidogo kabla ya tukio lenyewe ambalo linafanyika siku ya leo. Na Diamond Platnumz alipata mapokezi makubwa sana, na hivyo leo wana Malawi wanategemea kupata show kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. As I told you, tamasha hili linafanyika kwenye beach inayofahamika kwa jina la Sunbird Livingstonia Beach Salima huko nchini Malawi. Na kwa upande wa wasanii ni Master KG kutoka nchini South Africa atakuwa na Diamond Platnumz, lakini si hao tu, kuna wasanii wengine kutoka nchini Malawi ambao pia wataweza kumsindikiza Diamond Platnumz kwenye tamasha hilo. Nikianza na listi fupi ambayo imetajwa, Diamond Platnumz atasindikizwa na wasanii hao kutoka nchini Malawi ambao ni Lucia Banda, Skeffa, Chimoto, Patience na Madingo, Black Missionaries, Lulu, Etha, Kamwendo Banda, Anthony Makondesa, Sapo Banda, Janta, Sainti, Hallelujah Band, Wendy Harawa, Gritty Angles Choir na wengine kibao. So hiyo ndo listi ya wasanii ambao watamsindikiza Diamond Platnumz na Master KG kwenye tamasha la Sand Music Festival ambalo limeanza kufanyika siku ya jana tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 na kumalizika tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. As I told you, Rick Media ni chemba la burudani, basi tegemea mengi na update mbalimbali kutoka kwenye show hiyo ya Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Sand Music Festival. As you know, Diamond Platnumz ni Mtu wa kuua tu kwenye show. So kuna mengi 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 mazuri ambayo tutapata nafasi ya kuyaona kutoka kwenye tamasha hilo kubwa la Sand Music Festival. Hii ni Rick Media. Nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Spark 5 Pro, simu mpya ambayo imetoka hivi karibuni, unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia nisiwasahau Lifeline Technologies ambao wao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza ukawacheki Kariakoo, wapo pale, wanapatikana mtaa wa Uhuru na Kongo. Kama unataka kuwacheki basi unaweza ukawacheki pia hawa Lifeline Technologies, wapo wanapatikana pale bwana Kariakoo, ili uweze kujipatia laptop yako nzuri na ya kuvutia zaidi. Namba ya simu unaweza ukawacheki kupitia namba 0655 10 10 06, lakini pia 0754 20 50 20. Hao unaweza ukacheki Lifeline kama unahitaji laptop kali, lakini pia kompyuta pamoja na accessories mbalimbali za kompyuta. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ.